Kwa hiyo unaongea tu, unataka tatizo lipi? Upelekwe. Sasa hivi tunalogwa, hamna kukaa kizembe. Hatuwezi tukashindana na hivi vichenchede hivi. Maana vichenchede wenzetu ndo anasema mama mijengo mna maajabu. Sisi tuna staili zote ngumu. Nyinyi hivi na hivi, baba mijengo anaambia huko michepuko. Kweli jamani, sie tena matumbo yenyewe ya uzazi tushapigwa mishono hapo maviunoni, madokta wameshona kama wameshona turubai. Haya, baba atakwambia ndondoke, tutaweza? Si ndo tufumue mishono. Lakini hawa vipontabo wenzetu wakidondoka wana staili ngumu, basi wanaona wametupiku. Sasa hivi baba akileta dharau unaloga baba mpaka mchepuko.
Okay. Ili uendelee kulinda.
Okay ni. Na wewe popote ulipo kama una mkeo na ili swala linakuhusu, maana na wewe mwanaume. So unajichekesha tu hapa. Kachizika una ndugu zake. Mkeo jamani, wewe mama wewe mwenye mwanaume huyu ananioji hapa. Ukimwona muelewi, iba namba yangu anayo huyu. Tunaenda tunamloga tu, anakuwa kama zumbukuku likirudi ngenda.
Sasa waganga wote 120 wamepata hiyo pata hii.
We mama Vintishi, wewe ushaambiwa kabisa jina Vintishi. Ogopa sana. Kaa mbali. Kaa mbali na watoto. Oya, wote nawajua. Wewe tu na nguvu yako.
Na nguvu yako.
Kuna mganga unajua kabisa huyu dawa yake simple simple tu ya wiki mbili ya kutuliza baba. Kuna yule ambaye anamtuliza kabisa mpaka mnakufa wote.
Hivyo uliwaenda kwa mganga hadi ukapewa ile dawa ambayo inakufanya wewe unamsikiliza, anakusikiliza tu mmeo.
Aya jamani, hao ndo siseme. Hii! Oya, hiyo hatari. Kuna huyo mganga mama, oya, mimi siongopi wala stafuti kiki hapa. Kwa maarufu nao. Sijui mmenielewa, wanachelewa kiki kiki. Na mkitaka mwambieni niwape hiyo namba. Oya, kuna mzee huyo kiboko. Mtu anakwambia tu umeona. Sasa ngoja niwaelekeze hiyo dawa nilopewa. Nivyoenda kwa mganga na trend shia kidogo. Ila mhusika nilomfanyia baba Vintishi. Kwanza ukaenda kwa mganga, bwana babu, mimi huyu ananisumbua. Mwanaume anisikilizi, afanye kitu chochote, heka heka, pulukushani, watoto hata kula waweza kuambia mama, kazi ndogo. Mimi nakufanyia hili jambo. Halafu ukifanikiwa lete fungu langu haya. Basi mama, kuna dawa nakwambia mama, ukifika mtoto wa kike vua nguo zako zote kama ulivyotoka kwa mama yako. Ukitoka hapo mama, unachukua ile dawa unaweka kwenye bakuli yako. Hakikisha maji yawe masafi. Unachukua ile dawa unanawa kwenye paji la uso mara tatu hivi, na hesabu moja, mbili, hapa tu yale maji, yani unanawa hivi alafu yanashuka kwenye ile bakuli. Kumbuka kuna dawa. Ukitoka hapo dada, unanawisha visigino vya mkono vitatu. Unanawisha tena hivi mara tatu. Sijui umenielewa hapo? Unatoka hapo visigino vyako vya miguu hivi mara tatu. Na huku mguu mwingine mara tatu. Alafu ukitoka hapo tena huku unamnuia. Ukitoka pale sasa leo ulionawa. Umeona? Umeelewa kwanza masharti nilokuambia? Umeelewa sasa? Ehe, ukishatoka hapo sasa yale maji yale ambayo ulionawa viungo vyako. Sijui umeelewa? Unaenda unatia kwenye mchuzi, yani unajua kabisa hii mboga mume wangu anaipenda kama maini kama nyama. Mama unamtilia mle. Sijui umenielewa, kila kaisha.
Na wewe ukila?
Mimi ni nzuri, kwani mimi nimetaja jina langu pale? Nyie kina baba tunawalisha vibaya mbwa nyinyi. Ndio maana nakwambia ukimpata mkeo mcha Mungu, anamjua Mungu, akusumbui. Hebu jamani tulizeni mapepe. Wamama nao kuna muda wanachoka. Maana mama mwingine anaumizwa na mwanaume kudanga hawezi. Afanyeje? Kwa hiyo mimi siwezi kutembea. Maana mwingine mwanamke mwingine anasema mume wangu akitoka na mimi natoka. Tukomeshane. Sijui umeelewa. Mwingine anasema hapana, mimi nataka mume wangu atulie tuangalie watoto. Ndio anaenda mama anakulipua.
Okay.
Ile tunaita bomu.
Bomu hilo.
Ehe, kwa hiyo lile mama ukinuia baba ukila ile mboga, sijui umenielewa, umeisha, umekwisha wewe.
Okay, sawa. Sasa tukirudi kwa hawa wanawake ambao at least wanakuwa na makalio makubwa makubwa, wanaendelea kunyanyasa sana vijana, licha ya kwamba vijana nao wanapenda, asilimia kubwa wanafanya wanawake wengine waendelee tena kuboost. Unahisi vijana hao wanaweza kuepukika kweli kwa haya mambo, waendelee kutafuta hela?
Kuepukika kivipi? Yaani hapo kwanza umeniacha njia panda. Mtu ndio matako ya kwake. Kwa hiyo yani kuepukika kivipi?
Wanaweza kuepukika kwa haya mambo ambao wanafanya?
Hebu wewe niambie, kuna mtu kamuibia mwenzie mwanamke? Maana huku kote unanifunga funga, mimi sielewi. Kuna mtu kaibiwa jamani huko?
Lazima kuibiana kupo.
Eh?
Lazima kuibiana kupo.
Sasa kwa nini umuibie mwenzio? Wewe kwanza nikwambie, kwanza alomuibia nani? Bosi, mfanyakazi? Mimi kwanza ni mchalule maana nina hamu ya kuchamba.
Usiniambie tu kimafumbo mafumbo, wewe ongea.
Sinaweza kashangaa bosi akamuibia mfanyakazi kwamba wewe ustahili kuwa naye huyu kutokana na wewe ambavyo.
Ila hiyo mbaya. Wewe bosi, mbinguni ukifika umechoka hoi. Kutokana haiwezekani yule mfanyakazi wako na yule pale mwenzio ndo kivuli chake. Kwa nini? Wenye matako mjini wameisha mpaka umchukue wewe shemela? Maana hao si ndo mashemela, si ndio? Wewe yule kijana wako namlipa mshahara, ina maana wewe unamfanyia figisu. Umeona, unamuita yule mwanamke na ambaye bwana sikia nikwambie, huyu mimi namlipa mimi mshahara wake kadhaa, achelage hata kutaja mishahara ya wafanyakazi wao. Atasema mimi namlipa huyu pengine milioni 1 au milioni 2. Mshahara wake. Mimi hiyo milioni 2 mimi nakupa kwa wakati mmoja bila kufanya kazi. Ndio yule dada Naisa alivyovurugwa. Sijui umenielewa, yule dada amevurugwa kwa hapo tu. Ina maana kashatajua dao kubwa. Sijui umeelewa. Mimi mwenyewe uvumilivu sina. Yaani hapa tumseme bosi ana tabia mbaya. Shida sio mwanamke. Sisi wanawake viumbe dhaifu jamani. We baba, hutaki pesa? Itokee tu imagine. Mimi ndo na miela yangu hapa mavintishi. Nimecheza hiyo beti nini, wamenipigia simu umeshinda milioni 10, mimi nataka nkununue wewe. Na kukwepa. Yaani hapa ndo mfanyakazi tena anakununua bosi na kupindua. Wewe unakwepa. Mimi nakwambia baba, mimi na milioni 4 hapa kwa mkeo hamna kurudi. Si ndo mchezo nishomaliza kwa hivyo. Kwa jamani, pesa tatizo pesa, ila tuangalie na ubinadamu. We baba mwenzio anafanya kazi zako vizuri. Kosa tu kumjua huyu mke wake na ana matako. We baba, wenye matako mjini wameisha. Sio vizuri bwana, hebu kuwa na moyo wa huruma. Kwani wewe alokuloga mpaka upende makalio makubwa nani? Mbona kuna modo wazuri tu anatoa starehe safi. We baba umelogwa na matako. Huyu bado mjini, huyu mjini sio mjanja huyu bado mjini. Mjini sio mjanja.
Sasa alikotoka nako si ndio huko huko alikuwa nayo.
Ndio maana nakwambiaje huyu ina maana asili yake sana pendayo mama boga. Nimekwambia bado mshamba, ina maana huyu anaendesha gari moja tu bado mshamba. Yaani huyu anaendesha fuso. Sijui umenielewa sentence yangu? Ina maana bado mshamba. Wewe kumuona anamiliki vipontable nao ana la yake, changanya magari. Wewe kama dereva endesha fuso, siku unaendesha taksi, yani dereva unabadilisha. Wewe unang'ang'ania miboga, ina ladha gani? Ana mchezo mchafu tumwangalie.
Bwana ni Mama Vintishi bwana. Ni Mama Vintishi bwana, ni Mama Vintishi.
Umechoka au niendelee kumchamba? Wewe basi popote ulipo acha. Usilete zama na siku nitakutalandishia na jina. Mimi siogopi, siogopi dudu wala mende. Sio vizuri. Kitu gani kumfanya mfanyakazi wako alie? Sio vizuri bwana, hebu kuwa na ubinadamu. Kitu gani bwana, jishikilie wewe. Jishikilie bwana na wewe. Hayo maboga umelogwa nayo? Au wewe ulivyoanza kumiliki hela tu kasema mimi wanawake nitakawapenda sasa hivi wenye matako makubwa. Chukua na wembamba uone ladha yake. Jishikilie bwana, au vipi, tafuta wako. Kwenda kule vichwa kubwa.
Bwana ndo nini sasa hayo ndugu yangu?
Ndo nini nini kaniuzi bwana, sio vizuri. Yeye anajua mwenzie alipotoka naye. Pengine wazee walikuwa na future nyingi ya maisha. Wamepanga mambo mengi, unakuja kumpola kwa ajili ya hela yako, sio vizuri. Mungu atakulaani. Mtu akisononeka kanichukulia yule mnyonge, ina maana hana cha kukufanya wewe, pesa yako inaongea mpaka umempokonya mwenzio mwanamke. Njoo huku Uswahilini nikutafutie wenye makalio, wabebe mpaka na kichwani. Kitu gani?
Bwana ni Mama Vintishi bwana, alikuwa ni Mama Vintishi ambaye alikuwa akizungumza yale ambayo
Kwenda kucharuka. Charuka kabisa, sio vizuri.